Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tunaendelea tena katika darasa zetu hizi mbalimbali za adhkar na dua, na leo biidhnillahi taala tumekuja na mada na somo zuri kabisa kwa yeyote ambaye atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo anakwenda kuipata biidhnillahi taala. Na darasa la leo linasema mambo matano haya yakiwepo katika nyumba yako, basi anaishi sheitani katika nyumba yako ama jini katika nyumba yako. Mambo matano haya ukiyaona, au dalili tano hizi ukiziona katika nyumba yako, basi fahamu, tambua kwamba unaishi na jini katika nyumba yako. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili haya ambayo tutakaeleza hapa, basi kama moja mawili yapo katika nyumba yako, nitakuelekeza kitu gani ukifanye na hiyo hali katika nyumba yako itaondoka biidhnillahi taala. Na nitakuelekeza njia mbili utazifanya, njia mbili ambazo unaweza ukatumia na ukaondosha hiyo hali ambayo tunakwenda kuieleza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa hiyo niwaombe basi ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, kila aliyekuwa mbali ama yule ambaye ndo mara kwanza anapita katika channel yetu hii lakini bado hajasubscribe, basi ni vyema akasubscribe ili mradi asiweze kupitwa na mada na darasa ambazo kwamba tunazileta kupitia katika channel yetu hii ya Msimbu Online TV. Twende katika dalili hizo tano ambazo ukiziona katika nyumba yako, basi tambua unaishi na jini katika nyumba yako au ameweka makazi katika nyumba yako. Ya mwanzo kabisa, la yajidu rahatan fi naumi. Ukijiona wewe wakati wa kulala unakosa raha ya usingizi, alafu unapata sana kwa mfululizo ndoto za kuhuzunisha, za kutisha. Yaani kila unapolala kwanza unakosa raha ya usingizi, lakini pili ndoto zako zinakuwa ni za kuhuzunisha, ni zile ambazo sio nzuri, mbaya mbaya. Tena mara nyingi zinakujia kwa mfululizo, kwamba leo umeota hivi baya, umekaa baada ya siku mbili umeota, yani zinakwenda kwa mfululizo. Ukiona hali hiyo inakutokea sana sana sana, basi tambua katika nyumba yako ameweka maskani humo jini au sheitani. Lakini upande wa pili vile vile huenda kuna sihiri katika nyumba yako. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza, ukiiona basi haraka chukua hatua, na baadaye mbeleni nitakwambia huko sasa nini ukifanye ili uweze kuondosha hali hiyo kama ipo katika nyumba yako. Na kuna mambo mawili nitakwenda kuyaelekeza ambayo hayo utayafanya kwa ajili ya kuondoa hali hiyo katika nyumba yako. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, sami'u al-aswat al-ajaib. Ndani mwako muda wa usiku, muda mwingine unasikia sauti za ajabu, muda mwingine unahisi kama vile unaitwa kabisa fulani, muda mwingine wasikia kama vile mtu labda anapanga vyombo kwenye kabati, muda mwingine waweza wewe unasikia kabisa kama vile mtu kaangusha kikombe ama glasi kutoka juu kuja chini, na muda mwingine unaweza ukasikia kabisa kama vile nyayo za mtu wanatembea katika nyumba yako, ama muda mwingine unasikia kama vile mlango unafunguliwa katika nyumba yako. Ukiziona ishara kama hizi, dalili kama hizi, basi tambua katika nyumba yako humo ameweka maskani shaitani, jini anaishi katika nyumba yako. Sasa leo nitakwenda kukuelekeza mambo mawili ambayo uyafanye ili uweze kuondosha hali hiyo katika nyumba yako biidhnillahi taala. Ndio maana nawaomba wale ambao ndio mara ya kwanza wanapita katika chaneli yetu hii wasiache kusubscribe, kwa sababu kuna faida nyingi sana mbeleni zinakuja biidhnillahi taala.
Hiyo ni ya pili, kusikia sauti za ajabu. Na muda mwingine unaweza ukasikia sauti ya mtu ambaye unayemjua kabisa, yaani muda mwingine huwa anajifananisha na sauti ya mtu unayemjua na anakuita kabisa fulani, mpaka muda mwingine unaweza kumwamsha mke wako na fulani ananiita bwana, lakini kumbe sio anayekuita, na mpaka mkeo anakuuliza sasa hizi hapa nini nyumbani kwetu, yeye anakaa mbali. Muda mwingine unaweza kunyanyua simu ukampigia bwana, anasikia unaniita, kama anakushangaa kabisa. Hiyo hali kama hiyo inatokea katika mazingira yetu haya. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya pili, nayo ukiiona basi haraka sana nenda kachukue hatua katika hali hiyo. Jambo la tatu, dalili ya tatu, idha kana fi baitihi la yajidu rahatan abadan. Dalili ya tatu, unapokuwa nje huko katika mambo yako raha mustarehe, lakini pindi tu unapokuwa ndani mwako nyumbani kwako, basi unakosa amani kabisa, unakosa raha kabisa, unajisikia dhiki katika kifua chako vile, unajisikia tabu kweli kweli. Hii ni miongoni katika dalili na ishara kwamba nyumba hii haipo salama. Kwa hiyo ukiona mazingira na hali kama hizo, basi haraka vile vile nenda kachukue hatua, na hatua zenyewe basi nitakwenda kukueleza baadaye kwamba mambo gani ambayo kwamba unaweza ukayafanya kwa ajili ya kuondosha hali hizo na kwa ajili ya kuondosha hali hiyo ili nyumba yako iwe sawa sawa. Kwa hiyo hii tunaeleza sasa hivi hapa ni ishara ama dalili ya tatu katika zile tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala, na imani atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa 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 anakwenda kuipata biidhnillahi taala. Hiyo ni dalili ya ngapi? Ya tatu. Dalili ya nne, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Mara nyingi huwa inatokea sana migogoro kati ya mke na mme, yani magomvi yanakuwa hayaishi mara kwa mara, misukosuko, yani mtu akiongea zuri inakuwa baya, yani jambo kidogo basi mmeingiana maongoni. Ukiona mazingira kama hayo sana katika nyumba yenu, basi tambueni katika nyumba hii ameweka makazi jini au shaitani. Kiona mke na mume magomvi yanakuwa haishi, muda mwingine jambo la kawaida tu, lakini lazima mpapurane. Basi mkiona hivyo, basi tambueni katika nyumba hiyo haiko salama, kwamba ndani yake ameweka makazi nani huyo shaitani. Kwa lazima uangalie, lazima uangalie, na lazima kama hali kama hiyo ipo, basi haraka sana ujiepushe nayo. Na nimesema kwamba kuna mambo takriban matatu ama mawili nitaeleza namna ya kujiepusha na hali na mazingira kama hayo. Dalili ya tano ni kuota ndoto za mfululizo zile za mbaya mbaya, zile mbaya mbaya. Kwa mfano kuota sana ndoto za nyoka, za mbwa, za paka, na sana sana kama ni mbwa na mbwa mweusi, paka, chatu. Hizi zinakuwa kwa mfululizo sana. Ukiona unaziona hizi mara kwa mara, mara unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na mtu mwenye silaha kali. Zote hizi ni ishara kwamba nyumba hii haiko salama. Kwa hiyo kama zinakujia hizi na unaziona sana mara kwa mara, basi tambua katika nyumba hiyo ameweka makazi sheitani ama la, basi imefanyiwa sihiri. Sasa nilieleza kuna mambo mawili nitakueleza uweze kuyafanya katika nyumba yako hiyo. Sikiliza sasa nikueleze mambo hayo mawili ambayo unaweza kuyafanya kwa ajili ya kuondosha hali na mazingira kama hayo. Lakini kabla sijakueleza mambo haya mawili, niwakumbushe tena kwamba leo tuko siku ya Jumanne ya tarehe 16, bi maana tunakusudia katika siku ya Ijumaa kurudia tena ile dua yetu ya kufunga mwaka. Lakini hili ni ombi la watu ambao wanaoishi nchi za nje, wameomba na wao wafanyiwe kama walivyofanyiwa watu wa hapa Dar es Salaam na watu wengine. Tulifanya tarehe 12 mwezi huu wa 12, dua kubwa kabisa kufunga mwaka, walihudhuria watu mbalimbali na tulishirikiana na watoto yatima katika dua hiyo, na ndani yake palikuwa na sadaka mbalimbali ikiwemo chakula, mnyama katika dua hiyo. Ilikuwa ni nzuri sana. Sasa watu wa nje wengine wakaomba nao wafanyiwe kama hiyo, tukasema basi inshallah ombi tumelikubali. Kwa tukasema tutachukua watu 20 katika dua hiyo. Tumeanza kuitangaza tangu jana mpaka leo hii Jumanne nazungumza ya tarehe 16, na mpaka leo tayari kuna watu 9 washajisajili, bado watu 11 katika watu 20. Kwa hiyo kama unahitaji na wewe basi haraka tupigie katika namba hii ya 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wanaishi nje, wanakaa nje ya Tanzania. Ndio maana hawa watu tutawaundia grupu lao maalum la WhatsApp kwa ajili ya siku hiyo tu basi. Kwa hiyo ataitaka kujisajili basi atatumia namba hiyo biidhnillahi taala. Pengine unakaa wewe nje, unahitaji vibali vya kuishi, unahitaji pengine kazi, shughuli mbalimbali, pengine hali zimekuwa hazieleweki, basi ni wakati wako na wewe kumlilia na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua hiyo. Kwa hiyo namba ndio hiyo tumetaja, atakayetaka kujisajili basi atapiga namba hizo hapo. Tumalizie jambo la kufanya la mwisho sasa. Kuna njia mbili za kufanya ili kufukuza na kuondosha hali hiyo. Njia ya kwanza, jitahidi sana kuisoma sana Suratul Baqara katika nyumba yako. Sana isome sana Suratul Baqara tena kwa sauti katika nyumba yako. Lakini vile vile muda wa kulala jitahidi sana kusoma Ayatul Kursiyu katika nyumba yako. Wasomee hata watoto zako na mako Ayatul Kursiyu katika nyumba yako. Lakini jambo lingine la pili, chukua maji kwenye jagi, alafu tia chumvi ya mawe kwenye jagi, alafu wewe unamwagia katika zile pembe za nyumba yako, kwa sababu majini wanaiogopa na wapende kabisa kuiona chumvi. Kwa hiyo mwagia mle katika pembe ya nyumba yako zote, kama kuna pembe 7, 8, kila kwenye pembe basi kamwagie mwagie hali kama hiyo, na hao viumbe watahama na kuondoka katika nyumba yako hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.